Kitakachokufanya na watakachokuenzi wananchi wenzako, hasa wananchi maskini ambao wamelia changamoto, ni yale mazuri uliyowafanyia, na sio uendelee kumwabudu mwanadamu mwenzako kwa miaka 10 huku ukiwahadaa wananchi maskini hawa. Unatumia uongo kwa sababu kuna mtu mmoja utamkwaza utakapofanya mazuri ya kuwafurahisha wananchi ili uwe mbunge wa miaka 10. Hauna maana kuwa kiongozi. Uwe kiongozi hata kama unahatarisha ubunge wako, udiwani wako, wenyekiti wako wa serikali za mitaa kwa kuwasaidia wananchi wanyonge. Hiyo ndo kazi kubwa ya viongozi na ndo hamasa ambayo ningetamani viongozi wenzangu wote twende nayo kama falsafa ya kuwasaidia wananchi wanyonge. Kuna madaraja kule Sakawa yanaunganisha tarafa kata ya Kitembe na kata ya Roche, walikuwa wamekata tamaa. Ukienda hapa Kowaki kuna daraja lilikuwa wanatakiwa wavuke, wananchi walikuwa wamekisha takasha tamaa kwamba haiwezekani. Kuna baadhi ya maeneo tumetoboa barabara nyingi kwenye wilaya hii, wameziomba kwa miaka 40, miaka 60, na wengine walikuwa wanatunyoshea mkono sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba mnakuja mnatuomba kura, mnatuambia mtafanya, tukishawachagua mnakimbia kwenda kukaa huko, hatuwapi kura. Yote hayo wameniambia na nimeshughulika nayo kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana nikasema watu wasiko bahati mbaya mliokuwa nayo ni kwa sababu daktari alikuwa hajafika. Nimefika, jipigieni makofi mengi sana. Mimi huwa najipambanua kama mbunge ambaye napenda kuchukua changamoto zile zilizoshindikana kwa wananchi ili nitafutie suluhisho. Katika kutafutia suluhisho tunaweka alama kwenye maeneo yenu. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anapambana kuweka alama zaidi na sio kufanya siasa peke yake. Usiwadanganye wananchi kama sehemu ya siasa. Nenda chukua changamoto, shughulika nayo, weka alama, wasaidie wananchi wanyonge, kesho watakukumbuka. Si ndio manake? Mtakapokuja kuomba kura hamnikumbuki kwa sababu ya wanasiasa wangu. Mtanikumbuka kwa sababu nimewasaidia kutatua changamoto zenu kama sehemu ya kuweka alama mimi na nyinyi ndugu zangu wananchi. Na hamtanichagua kama sehemu ya mwanasiasa. Tunaelewana vizuri? Na ndio kazi kubwa ya kiongozi anayepaswa kufanya. Huwa natamka neno hili nawaambia, ni bora uwe kiongozi wa awamu moja, na mnisikilize vizuri na nitarudia haya maneno. Bora uwe kiongozi wa awamu moja miaka yako 5 ukajisifia kwa kufanya miaka 5 kwa kuweka alama kwenye maeneo ya wananchi wako, kwa kushughulikia changamoto za wananchi wako, kutatua changamoto ya maji, kutatua changamoto ya barabara, kutatua changamoto ya umeme, zile zinazowakabili wananchi maskini, kuliko kuwa kiongozi wa miaka 10 ukiotumika kuwahadaa na kuwadanganya wananchi kwa sababu tu kuna mtu mmoja anataka yeye akisema umfate na usishughulike changamoto za watu. Ni bora urudi nyumbani. Mnanisikiliza vizuri lakini? Au nirudie hapo? Siko oye. Mimi huwa ni muumini wa jambo hilo. Mnatuchagua sisi viongozi kushughulika na changamoto zenu. Shughulika na barabara. Hata kama unatishwa kwamba baada ya miaka 5 unaondoka, weka barabara wananchi wapite. Ukitishwa miaka 5 unaondoka, weka umeme wananchi wake. Ukitishwa unaondoka, weka maji wananchi wayaone. Ukitishwa, jenga madarasa miaka yako 5, kuliko kuwa muumini wa kuendelea kumwabudu mwanadamu mwenzako kwa sababu tu anakutisha miaka 5 unaondoka. Si kama mnanisikia vizuri? Siko oye. Siko oye. Kama kweli ni mzaliwa wa eneo hilo, umezaliwa ndani ya wilaya ya Rorya, kitakachokufanya na watakachokuenzi wananchi wenzako, hasa wananchi maskini ambao wamelia changamoto, ni yale mazuri uliyowafanyia, na sio uendelee kumwabudu mwanadamu mwenzako kwa miaka 10 huku ukiwahadaa wananchi maskini hawa. Unatumia uongo kwa sababu kuna mtu mmoja utamkwaza utakapofanya mazuri ya kuwafurahisha wananchi ili uwe mbunge wa miaka 10. Hauna maana kuwa kiongozi. Uwe kiongozi hata kama unahatarisha ubunge wako, udiwani wako, wenyekiti wako wa serikali za mitaa kwa kuwasaidia wananchi wanyonge. Hiyo ndo kazi kubwa ya viongozi na ndo hamasa ambayo ningetamani viongozi wenzangu wote twende nayo kama falsafa ya kuwasaidia wananchi wanyonge.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.